Mwenyekiti wa timu kubwa kabisa Zanzibar, wanaita Team Alphard ambayo inapatikana Mtoni. Tuna machache ya kutaka kumuuliza ili na wewe uweze kufahamu mengi sana kupitia Raythan Media TV, utayasikia yote haya. Bwana, habari gani?
Nzuri.
Kwema.
Kwema mwandishi.
Bwana, wanakuita nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Ali Habibu Idi.
Ali Habibu Idi. Wewe ni mwenyekiti wa Team Alphard.
Ndio mwenyekiti wa Team Alphard.
Tungependa kuwafahamisha watazamaji wanaposikia Team Alphard hasa wanatakiwa wafahamu nini hasa kwenye masikio yao?
Team Alphard ni community ambayo tumeianzisha, yani na walio wengi ni watu ambao wanajishughulisha na masuala ya utalii, miongoni mwao wanamiliki hizo gari za aina ya Alphard. Kwa hiyo tumekaa tukajadiliana, tukabadilishana mawazo, tukaona rahisi tuite hiyo Team Alphard.
Lengo na dhamira kuu ya Team Alphard ni nini?
Lengo kwanza ni kusapoti utalii wa ndani ya nchi, lakini pia kuunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Ali Hussein Mwinyi na Mama Samia, lakini pia Waziri Mudrik Soraga katika sekta ya utalii.
Okay, jambo jema. Na kufanya engagement na watu si kitu rahisi, lakini tukiangalia Team Alphard tunaona kwamba mna fans wengi sana. Je, mmewezaje kufanya hivi?
Unajua kitu chochote ni mipango, kitu chochote mipango na uthubutu. Kwa nadhania tulitoka kwenye mipango, sasa tumekuja kwenye uthubutu, na ndio maana unakiona hicho ambacho wewe unakizungumza sasa hivi. Kwa hiyo ni nadhania tunaanza kufikia lile lengo ambalo tumelikusudia, ingawa bado, lakini tunaona mwanga sasa hivi, na hicho unachokiona ni bado. Target zetu ni kubwa sana zaidi ya hicho ambacho wewe unakiona.
Okay, na tukitoka hapa leo hii ambapo nimesikia kwamba mmekuja kwa ajili ya kusapoti ama kumfuata rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kupitia vijana wa Dijong. Kuna tukio gani jingine kubwa la kuja kwenu nyinyi Team Alphard?
Mimi nadhani matukio ni mengi, lakini zaidi tataka niwaibie siri, kwa sababu mwandishi umeniuliza na masuala yenu mara nyingi yanakuwa ni ya mtego, ila wacha tu niwaibie siri. Tumekuja leo kwa sababu ya wito wa mama, kwa tumeona hakuna namna, lazima tuje, na tumefika hapa na tumeitika. Lakini niwaambie tu wapenzi wa Team Alphard, wapenda burudani visiwani na sehemu zote zile Tanzania, tarehe 10 mwezi huu wa 8 tutakuwa tuna bonge la mechi, mechi ambayo kiukweli katika hizi zote ambazo zimefuata, basi nafikiria itakuwa hazijafika kiwango cha hiyo mechi ambayo tunakwenda kucheza katika kiwanja cha Cairo. Kwa hiyo kikubwa ni kuja kwa wingi na kuja kuona surprise tofauti tofauti ambazo tumewaandalia wapenzi wetu.
Asante sana. Hata mimi mtangazaji nimefurahi kusikia taarifa nzuri kwamba tarehe 10 mwezi huu wa 8 ndani ya viwanja vya Cairo, Team Alphard kama Team Alphard watakipiga pale. Bwana, unazungumzia nini swala la mwisho kuhusiana na Oktoba? Je, na wewe umejiandaa kutiki?
Hilo halina mjadala, hilo halina mjadala. Nadhania mwenye macho hawezi kuambua tizama. Kama hataki, maana atakuwa ni yeye mwenyewe tu, sababu hata huko nyuma tuliambua sumun bukumun umuyum wa hum la yarjiun. Kwa hiyo Oktoba ni kutiki tu, hakuna namna. Mama Samia, Dr. Mwinyi mitano tena.
Bwana, Mama Samia na Dr. Mwinyi mitano tena. Kauli mbiu ni kwamba wakifunika tunafunua, wakisusa watu wanachukua, wakizingua mitama alafu watu waya. Nyuma ya kamera ni Thani Boy na hii ni Raythan Media TV. Bye. Asante.